Tunajifunza sasa kwa habari ya roho ya kuishia njiani. Roho ya kuishia njiani au kuishia njiani ni roho kamili, ambao ni roho imetesa watu wengi, ambao ni roho imetesa familia nyingi. Haleluya. Roho ya kuishia njiani ni hatari sana. Kuna familia ambazo huwa wanaanza vitu lakini hawafiki mwisho, na kuna watu ambao huwa wanajaribu kuanza vitu lakini huwa hawafiki mwisho, kwa sababu kuna roho ya kuishia njiani. Na kwa kuwa Mungu ametupa ufunuo huu leo, tutautumia ufunuo huu ili wewe ufike mbali, usiishie njiani. Kwa nini watu wanaishia njiani? Wanaishia njiani kwa sababu hatima zao shetani anakuwa ameona. Shetani anatishwa na kesho ya mtu na kule aendako mtu. Kwa shetani huanza kumletea mtu vikwazo na vizuizi na mambo mengine mbalimbali njiani humu, ili kiwezekana huyu mtu aliache kusudi abaki nyuma. Sasa usipoelewa vizuri haya mambo, unaweza kujikuta kwenye maisha yako unakuwa ni mtu wa kuanza jambo alafu alifiki popote, linaishia njiani. Natamani mimi Mungu aliyekupa neema ya kuwepo kwenye hii madhabahu takatifu, Mungu akupe neema pia ya kufika mbali kwenye maisha yako na kufika mahali ulipokusudiwa. Haleluya. Sio watu wengi ambao huwa wanafika Kanani ya maisha yao, kwa sababu kufika Kanani ya maisha yako njiani kunakuwa na changamoto nyingi, njiani kunakuwa kuna mambo mengi ambayo hayo mambo yanazungumza kabisa, mambo yanajielezea kabisa, mambo yanakuhakikishia kabisa kwamba ni ngumu kuendelea na safari hii. Mambo halisi kabisa yanaweza kukuonyesha kwamba ni ngumu kabisa wewe kufika unakokwenda, ni bora ukaishia hapo utafute namna nyingine. Lakini yote hiyo inakuwa ni roho ya kumsababisha yule mtu asifike alipokusudiwa na Bwana. Nimekuja nikutie moyo, Kanani ya maisha yako ipo. Ingawa vita inaweza kuinuka, Kanani ya maisha yako ipo. Ingawa binadamu wanaweza kuinuka kukuzuia, lakini Kanani ya maisha yako ipo. Ingawa vinaweza vikainuka vikwazo na mambo mbalimbali, lakini Kanani ya maisha yako ipo. Haleluya. Kwa sababu adui anakuwa ameiona kesho ya mtu inamtisha, na ile kesho ya mtu shetani anaanza kuibua mambo mbalimbali ukiwa njiani kuelekea mahali ulipoandaliwa na Bwana, ukiwa njiani kuelekea mahali alipopakusudia Bwana. Kuna vita zinaweza kuinuka kwenye ndoa, kuna vita zinaweza kuinuka kwenye huduma, kuna vita zinaweza kuinuka kwenye mahusiano, kuna vita zinaweza kuinuka kwenye biashara. Ili mradi tu kwamba wewe ufikia mwisho useme kwamba hii safari haiwezekani tena, hii ndoa haiwezekani tena, hii huduma haiwezekani tena. Mimi nimekuja mahali hapa kukupa neno la Bwana ambalo litasababisha mahali ambapo Mungu alikusudia ufike, ingawa adui wameinuka na kukuzuia humo njiani, ingawa njiani kuna nyoka wa moto, lakini umeahidiwa kwenda Kanani, ingawa njiani kuna miba inachoma, lakini umeahidiwa na Mungu kwenda Kanani. Usisimame njiani kwa sababu ya miiba, endelea mbele, maana Kanani ya maisha yako ipo. Ingawa kuna roho inakuvuta usiende, kuna roho inazuia usiende, Kanani ya maisha yako ipo. Utawaona watu njiani ukiwa unaelekea kwenye safari ya kuelekea kwenye Kanani ya maisha yako, unaweza ukaona msafara na watu, na utawaona watu wanaishia njiani kwenye ile safari. Usiwaangalie wanaoishia njiani, endelea mbele kwenda Kanani ya maisha yako ipo. Unapoona watu wanarudi nyuma, wanakata tamaa kwa maneno yao, wewe usirudi nyuma, endelea mbele, japokuwa miiba ipo. Useme niliahidiwa kwenda Kanani, sikuambiwa habari ya miiba au mambo yanayoumiza haya, mimi nimeahidiwa kwenda Kanani, na nina uhakika kama Mungu yeye ndo aliweka Kanani ya maisha yangu, basi Kanani ya maisha yangu ipo. Na mimi nasema Kanani ya maisha yako, mahali Mungu amepandaa kwa ajili ya maisha yako, papo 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 kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo roho ya kuishia njiani ni roho kamili. Unapoona mtu anaanza jambo alafu alifiki mwisho, usifikiri ni yeye amepanga asifike mwisho, lakini kuna roho inaachiliwa huyu mtu aishie njiani. Kuna nguvu.
Nguvu inamvuta aishie njiani, na hiyo roho inatengeneza sababu za msingi za kukufanya wewe uishie njiani. Usiishie njiani. Angalia gharama uliyoiweka kwenye wokovu ulionao. Angalia gharama uliyoiweka kwenye kumtumikia Mungu uliye naye. Usiishie njiani. Kaza mwendo, endelea moyo, jigonge kifua, piga kifua chako, useme naendelea mbele, japokuwa magumu yapo, japokuwa shida zipo, naendelea mbele. Nataka nikwambie, watu wengi wamekwama, hawawezi kwenda kwa sababu kuna roho inawafanya waishie njiani. Kuna roho haiwaruhusu kuendelea na safari. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 7 na mstari wa 8. Watoto mtulie na mjue mko kwenye ibada, nitachuma mwashoki hapo nje. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Anasema heri mwisho wa jambo. Manake mwisho wa jambo una baraka kubwa. Mwisho wa jambo una furaha kubwa kuliko mwanzo. Watu wanaweza kuanza kwa mbwembwe, alafu wanapoishia njiani watu waanza kusema tulijua, kwa sababu ya ile roho ya kuishia njiani. Tulijua hawezi kufika mbali, tulijua. Lakini sio kwamba hajafika mbali ametaka. Kuna roho zimemvuta asifike mbali, kuna roho zinang'ang'ana naye. Na nikwambie, unapokuwa unaanza jambo vizuri, linakwenda vizuri, adui akishaona mafanikio mbele anaweza kuinua watu wakawa kinyume na wewe juu ya jambo unalolifanya, wakawa kinyume na wewe juu ya kule unakoelekea. Na moyo wako ukiwa mwepesi, lazima utaamua kwamba ngoja niachane nalo, tayari unakuwa hujafika mbali. Nimekuombea mimi, kila uliye kwenye madhabahu hii, hata kama vita itainuka, lakini alipokusudia Mungu ufike, utafika. Narudia tena, hata kama kuna vita, haijalishi, lakini kama Mungu alikusudia ufike mahali, utafika. Ili mradi madhabahu hii ipo na inanena, basi utafika mahali Mungu alikusudia ufike. Mwisho wa neno ni heri, mwisho wa jambo ni heri kuliko mwanzo. Kwa mwanzo unaweza kuwa mzuri, lakini unamalizeje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtikisiko ulipotokea hapa kwenye hili jengo, watu wasema tulijua hawezi kufika popote, zilikuwa ni mbwembwe, hapo ndo basi. Lakini maandiko yanasema yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwetu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Yupo aliyeanza na wewe. Usifikiri unaishi duniani kwa bahati mbaya, hapana. Yupo aliyeanza na wewe kwenye maisha yako, na yupo anayejua kesho yako kwenye maisha yako. Na kama yeye anayejua kesho yako kwenye maisha yako, ataimaliza hiyo kazi. Kama kuna roho imekuzuia kwenda mahali unatakiwa kwenda, lazima roho hiyo iondoke ili uende mahali ambapo Mungu mbinguni amekusudia wewe uende. Papo mahali Mungu amekusudia, usiogope, kwa sababu hatima kubwa ina vita kubwa.
Usiogope watakapokusanyana wakupige vita, simama wima hivi hivi ulivyo. Usiogope watu wa ndani wakijaribu kuinuka juu ya maisha yako, simama wima hivi hivi ulivyo, kwa sababu Mungu ana jambo na maisha yako. Usiangalie watu walio kinyume ni wengi kiasi gani na maisha yako. Usiangalie adui wanaologa ni wengi kwa namna gani kwenye maisha yako. Angalia lile jambo ambalo Mungu amekuitia kwenye maisha, utafika mpaka mwisho kwa jina la Yesu. Ndugu yangu, kinachofanya wengi wasifike ni roho ya kuishia njiani, ambao hutoka kwenye madhabahu. Zinaweza kuwa madhabahu za kifamilia, zinaweza kuwa madhabahu za nyumbani, zinaweza kuwa madhabahu za kichawi, ambazo zinahakikisha familia hii, watoto wa mama fulani, watoto wa baba fulani hawatafika popote, hawezi kufika popote. Ni roho kamili. Lakini ikishughulikiwa roho, unakuwa unaanza jambo linafika mwisho. Na kuna watu walianza safari hawakufika mwisho, wakaishia katikati, wakarizika hapo, kwa sababu wameona ni kugumu. Ni kweli, kila mahali unakusudia kwenda ambapo pana baraka zako hapawezi kuwa rahisi. Haleluya. Ndio maana watu wanakata tamaa njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapoona ugumu, kama hautapitishwa kwenye ugumu, maana yake kesho yako ni ya kawaida. Lakini unapoona wewe kupata kwako jambo ni kwa mapambano makali, maana yake hatima yako pia ni kubwa. Amina. Kama maono yako ni mambo madogo, vita yako ni ndogo. Haleluya. Lakini kama maono yako ni makubwa, vita yako pia inakuwa kubwa. Maana jua lilipokuwa kali hapa, wengine waliondoka. Sasa hatupumziki, wakiweka kivuli tutarudi tena. Sisi tunasema sawa, wenye maono tunaendelea. Hatuogopi jua, matope yalipokuwepo sisi tupo. Mvua ikinyesha tunabanana humo humo. Lakini wapo ambao walisema wacha tukasali huku kwanza, pengine labda wakirekebisha. Haleluya. Kwa hiyo ukubwa wa vita yako unalingana na kile kitu kubebesha kwenye maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kwenye maisha yako unataka kuzaa kitu kikubwa, usitegemee kuwa na vita ya kitoto. Haleluya. Maumivu anayoyapata ng'ombe wakati wa kuzaa yana utofauti kabisa na maumivu anayoyapata simbilisi wakati wa kuzaa. Hii ni kutokana na kile ambacho ng'ombe amebeba tumboni na simbilisi amebeba tumboni. Ili ng'ombe azae anakaa miezi 9 na mtoto tumboni. Si ni kweli? Si ni kweli eh? Anakaa miezi 9 mtoto yuko tumboni. Lakini ili simbilisi azae anakaa na siku 7 na mtoto tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akipata ujauzito Jumatano, Jumatano ijayo anakuwa na watoto wawili. Haleluya. Wakati ng'ombe anakaa miezi 9 na pengine anapata mtoto mmoja. Kwa vita yao ni tofauti. Usilinganishe vita ulionayo na vita ya mwingine. Hata mlivyovibeba ndani yenu ambavyo Mungu amewabebesha viko tofauti. Haleluya. Kile Mungu ameweka kwenye maisha yako na kile Mungu ameweka kwenye maisha ya mwingine viko tofauti. Hamwezi Vita inayofanana. Sasa ukiona hatua zako wewe zina ugumu sana, maanake unakoelekea ni kuzuri sana. Haleluya. Ukiona vita yako ni kwenye ndoa, vita yako ni kwenye kuolewa, maana yake ndoa yako inakuja kuwa sio ya kawaida. Ukiona vita yako ni kwenye kuzaa, maana yake mtoto unayekwenda kumzaa sio wa kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna roho sasa ambayo inamsababisha mtu asifike alipokusudiwa. Hiyo roho kazi yake ni kumvuta mtu. Kila anapopiga hatua aende, dalili za kwenda zipo, uwezo wa kwenda upo, lakini kuna roho inamvuta aishie njiani. Hebu sema kwa jina la Yesu, nikianza jambo sitaishia njiani. Kwa neema ya Mungu, chochote nitakachokianza kuanzia leo, baada ya kusikia neno hili, sitaishia njiani. Kwa jina la Yesu. Kama kuna roho kwenye familia yetu inayosababisha jambo lolote tunalolianza lisifike mwisho, kwa jina la Yesu leo natangaza kwenye ulimwengu wa roho, lazima niishie mahali Mungu ameniandikia kwa jina la Yesu. Nakwambia ukweli, hizi ni roho ambazo zinawatesa watu wengi. Hizi ni roho ziko kwenye maisha karibia ya watu wengi ambao wao huanza kupanga mipango, lakini mipango yao haiwezi kufika mwisho. Ambao wao wanaweza kutunga ujauzito, lakini hawawezi kufika mwisho. Ambao wao wanaweza kuanza mahusiano, lakini hayawezi kufika mwisho. Ambao wao wanaweza kuanza kufanya biashara, lakini hawawezi kufika mwisho. Nimekuja, Mungu amekuja ili akusaidie tena mahali ambapo ulikuwa unaishia njiani, kwa sababu mbele kunakuwa na hatima kubwa, na mbele kunakuwa na utajiri mkubwa, na mbele kunakuwa na mafanikio makubwa. Hivyo adui asingependa ufike pale. Usifikiri ni Mungu anayetaka ufike mbali, lakini shetani ambaye anakuonea wivu hataki ufike mbali. Na ninaposema shetani hutumia watu. Watu wanaweza kuona kwamba kesho yako ni nzuri sana, na wakaanza kupambana na kesho yako leo. Ingawa hujui kesho wewe ni nani, lakini watu wameshajua kwa kuchungulia kwenye ulimwengu roho. Na ukishajua kuchungulia kwenye ulimwengu roho, wakaona unakuelekea wewe utakuwa ni mtu mkubwa, utakuwa ni tajiri, utakuwa ni mtu mwenye mafanikio. Wanaanza kuletea vizuizi leo na kukuwekea roho inakufanya wewe baadhi ya vitu vingine unaacha mwenyewe, baadhi ya vitu vingine unashangaa ulikuwa unaanza mara umekwama, ulikuwa unaanza mara umeishia kwenye madeni. Hizo ni roho kamili. Lakini Bwana anataka kukusaidia Jumapili ya leo. Bwana anataka kukutoa kwenye roho za namna hiyo leo. Bwana anataka kukemea hizo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua kwenye kitabu cha Mwanzo wa Biblia. Kitabu cha Mwanzo wa Biblia. Fika kwenye Mwanzo sura ya 11. Mwanzo 11 mstari wa 27. Anasema mstari Mwanzo 11 na ule mstari wa 27. Mwanzo 11 mstari wa 27. Anasema, unisikilize kwa makini kwa sababu mimi nashughulika na roho ambayo inakufanya wewe kuna baadhi ya mambo ukianzaga unaanza kuona hayaendi tena. Ni kama yalikuwa yanaenda vizuri kwenye mwanzo wake, lakini unaanza kushangaa vimeinuka vitu usivyovielewa. Haleluya. Anasema, ufungue sasa Biblia. Anasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu, Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika uhuru wa Wakaldayo. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Haran, ambaye alikuwa baba wa Milka na Waiska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanae na Sarai mkewe Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu ambaye mwanae, wakatoka wote katika uhuru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Tera ni baba yake wa kumzaa Abrahamu ambaye ndio Ibrahimu. Ni baba mzazi. Ambaye huyu baba mzazi alimchukua Ibrahimu, akamchukua na mke wake Ibrahimu, akamchukua na mtoto wa mwanae anaitwa Lutu, akaondoka nao, akawa anaenda nao kule Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoka waanze safari kutoka nchi ya uhuru wa Wakaldayo, wanaanza safari kuelekea nchi ya Kanani. Ndugu yangu, nchi ya Kanani ilikuwa ni nchi njema. Nchi ya Kanani ni nchi ambayo ndio tunaisikia kwenye Biblia ilikuwa inatiririka maziwa na asali. Kulikuwa na asali kule, kulikuwa na mang'ombe huko. Haleluya. Sasa huyu mzee ndoto yake ni nzuri, na tayari anasikia ndani yake akifika Kanani mambo yake yatakuwa sawa. Akifika Kanani mambo yake yatakuwa sawa. Anaamua kumchukua mwanae na mke wake, anamchukua mjukuu wake, anaanza kuondoka nao, wanasafiri wanaelekea Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha kuna mahali unahisi kwamba nikifikia kiwango fulani mambo yangu yatakuwa sawa, au pengine mimi nikiingia kwenye ndoa mambo yangu yatakuwa sawa. Unawaza vema, lakini mpaka kufika kwenye hilo eneo ambalo wewe ndani yako unasikia kwamba baraka zangu ziko hapa, sio kazi nyepesi. Kwa sababu ni wewe unayetamani mafanikio, ni wewe unayetamani kufika mahali ulipoandaliwa na Bwana, ni wewe. Lakini adui hata kidogo akuruhusu kwa urahisi kwenda kwenye baraka yako. Ila baraka yako ipo. Shida kuna roho. Maandiko yanasema shetani alimuingia Farao. Yaani hapo Farao alikuwa anapambana na wana wa Israeli wakiwa wao wanataka kwenda kwenye kusudi, wakae kwenye nafasi ambazo Mungu aliwaumbia tangu mwanzo. Lakini kulikuwa na Farao ambaye ameingiwa na shetani ndani, ana wivu wa kufa mtu kuhakikisha Israeli aendi mahali ambapo amekusudiwa na Mungu. Mimi sijui Jumapili ya leo kwamba ni nani Mungu amemkusudia kufika mahali, na mahali hapo tayari adui ameinuka na amezuiliwa na watu. Niko hapa kukuhakikishia wale ambao wamesimama kwenye njia ya maisha yako watapisha njia na utakwenda ambapo Mungu amekuandikia. Wale waliosimama kwenye njia ya maisha yako kuhakikisha hautakwenda, niko hapa kwenye madhabahu kukuhakikishia kwamba kuna njia wataipisha, kuna saa watapisha ili wewe upite uende mahali ambapo Mungu amekusudia, kwa sababu papo mahali ambapo Mungu amekusudia uwe na wewe haupo hapo. Huyu baba ameanza safari nzuri we, safari nzuri we, akawa anatembea. Moyo wake unamwambia ndani yake kwamba mafanikio yangu mimi yapo kwenye biashara, mafanikio yangu mimi yapo kwenye kilimo.
Ameanza safari. Ti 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 ti, anaelekea wapi? Moyo unamwambia usikae popote, mafanikio yako yapo Kanaani. Sasa anayekuruhusu kwenda Kanaani nani? Sawa, mafanikio yapo Kanaani. Ili ufike Kanaani lazima uwe na moyo mkuu. Haleluya. Mwambie mwenyewe ufike Kanaani ya maisha yako, uwe na moyo mkuu. Kwa sababu njiani kuna watu watakuwa na kuchoma sindano zinauma na kukwambia wewe rudi. Unaenda unajifuta, unajikanda, walipokuchoma unasema naenda Kanaani. Kuna watu watakutegea mawe uanguke njia, utaanguka chini, unainuka, unajikanda ulipoumia, unasema mimi naelekea Kanaani. Usikubali kurudi nyuma. Usikubali kukaa kwenye nafasi sio ya kwako. Jaribu kujiuliza, hivi hapa nilipo ndio sehemu nastahili? Ndio sehemu Mungu aliniumbia mimi nikae hapa? Kama unaona ndani kuna mashaka, hautakiwi kukaa hapo, anza kungoka mapema. Kwa maombi unasema natoka nilipo na kwenda nilipokusudiwa na Bwana. Natoka hapa nilipo naelekea mahali ambapo nimeandikiwa na Mungu wangu. Unaweza kukaa mahali hata kama unalipwa na mshahara, lakini moyo unakukataza. Moyo unakataa. Unasema hapa sio pako. Yaani unaweza kukaa unalipwa kabisa, lakini moyo unakuambia sio viwango vyako, sio nafasi yako. Kila ukiingia kazini huna amani japokuwa una kazi, lakini moyo unakuambia hapana, sio viwango vyako, sio nafasi yako. Anza kuanza kuomba maombi ya kusema nakwenda nilipoandikiwa, nakwenda nilipoandikiwa. Ninaomba Jumapili ya leo mahali Mungu amewaandikia watu wawe pale kwa jina la Yesu. Hata kama adui kwenye ukoo wako wamesimama, adui kwenye ukoo wako wanapinga, lakini madhabahu hii na Mungu wa madhabahu hii akupeleke ulipoandikiwa na Bwana mwenyewe, akusogeze ulipoandikiwa na Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu. Upo uwezekano kumbe mtu kuanza safari. Biblia inasema alikuwa anaenda Kanaani, akafika kwenye safari yake, akafika mahali kuna kamji kanaitwa Harani. Akaona kamji kamechangamka changamka hivi, akasema kwani kuna shida gani? Kwani hata nikikaa Harani kuna shida gani? Ngoja nikae Harani. Akaanza kukaa Harani. Ukiwa unasafiri kuna vituo unaweza ukafika, kuna miungu ikakushikilia, kuna madhabahu za mji zikakushikilia, baada ya kujua unaelekea wapi. Ukiwa unaenda mahali ukapata kituo cha kukaa, unashangaa miungu ya eneo hilo imeamua kukushikilia. Kwa sababu mtu anapotembea utembea na nyota yake. Kwa unapotembea watu wanaona nyota yako na wanaona kesho yako na wanaona utakuwa nani baadaye. Kwa ni rahisi kukushikilia. Huyu mzee na watoto wake anaenda Kanaani. Biblia inasema akafika Harani akakaa huko. Sasa huko ndio Kanaani. Anaenda Kanaani, akafika Harani akakaa huko. Lakini nitakuonyesha kwa sababu gani, kwa nini amejikuta huyu mzee anaenda Kanaani alafu amejikuta pa yuko Harani. Maisha yanaendelea. Anamtuma Ibrahimu, nunua hiki, nunua hiki, hapa ndo nyumbani tumefika, tutakuwa tunaishi hapa. Kwa sababu kamji kamechangamka kidogo ka Harani. Wanaanza kuishi hapa. Lakini sio walipoitwa. Muulize mwenzio, nafasi ulionayo sasa hivi ni ya kwako? Kuna nafasi yako mahali, lakini wameshikilia watu, wamekaa watu na hawakuruhusu wewe kwenda. Na ukisubutu kunyanyuka kwamba unaelekea, utaona kuna umati wa watu unainuka. Kila mtu anasema haufai, wewe kitu gani? Wewe ni kitu gani? Usisikilize maneno yao. Wasema mimi naenda Kanaani, nakwenda mimi Kanaani. Hata kama wao wanazungumza, mimi nakwenda Kanaani. Hata kama wao hawataki, mimi nakwenda Kanaani kwa jina la Yesu. Unajua wewe unajifanyisha nani na nini, tajiri kitu gani? Unasema nakwenda mimi Kanaani. Kama Mungu aliniandikia mimi utajiri. Unajua Kanaani kulikuwa na utajiri wa ajabu, lakini tabia ya shetani ni kumzuia huyu asifike Kanaani. Angalau akae amridhishe na tuvitu vitu fulani pale, akae pale Kanaani, akae Harani hapo kwa kuridhika na tuvitu tudogo tudogo. Usirizike hapo ulipo, lakini jiulize, je, Mungu alikuumba wewe